Afrika kwa ujumla, hali inayosababisha mwili kutohimili tena dawa, hivyo basi kufanya dawa zisifanye kazi mwilini. Wataalamu wanasema vifo vingi vimeripotiwa kutokana na hali ya mwili kukataa dawa, huku wakieleza kuwa magonjwa mengi yamekuwa hayatibiki kwa sababu watu wengi hawafanyi uchunguzi sahihi kabla ya tiba. Aidha, wametoa wito kwa nchi za Afrika kuboresha maabara kwani yatawezesha kufanya uchunguzi wa kitabibu ulio sahihi. Vilevile, wahudumu wa afya wanafaa kufunzwa kuhusu utoaji sahihi wa dawa na mwisho wa wananchi wanafaa kuelimishwa kuhusu utumiaji wa dawa vizuri, kwani wengi hutumia dawa bila maagizo ya daktari.
In 2019, a study realized that almost 1.3 million people died due to AMR. And the greatest burden of that mortality is here in Africa, which is around 23 deaths per 100,000. And the recent figures, we are looking at around 700,000 people dying annually because of AMR. So it is a huge challenge for the continent. We need the labs, we need to test, we need to understand the pathogens that we are dealing with. And for us to understand the resistance that is out there in the communities, and also to understand which drugs, which medications is working or which medication is not working. We need the lab to be at the center of supporting even health service delivery.